Asifiwe. Habari za Mwanza. Poleni sana kwa janga au ajali ya moto. Mheshimiwa DC, nakushukuru sana kwa maelezo, lakini pia nishukuru wote ambao wametoa maelezo ya utangulizi. Mimi nilikuja hapa tarehe 14, nilialikwa na kamanda wa zimamoto na walikuwa wanazungumza majanga haya ya moto, wakawa wanafanya pale City Mall, na walikusanya wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari pamoja na walezi wao. Wameanzisha jambo zuri sana la kupeleka elimu kwenye mashule ili iende hatimaye kwenye familia zetu kupitia watoto wetu wa shule ya msingi na sekondari. Na mimi nilikuja kuwa mgeni rasmi, nikashiriki maonyesho, lakini pia nikatoa maelekezo namna ambavyo hili jambo zuri ambalo limeanzishwa hapa Mwanza liende nchi nzima na makamanda wengine wa zimamoto waende walitumie. Na nikaelekeza makatibu tawala wa mikoa watoe ushirikiano wa kutosha ili kazi hiyo ifanyike, kwa sababu kuongeza elimu sio dhambi, ni kujiimarisha, na hasa elimu ya moto, tukitambua kwamba vijana hao baadaye watasambaa maeneo mbalimbali ya nchi na watapeleka hiyo elimu. Kwa katika pita pita zangu huku na kupitia kwenye mitandao na taarifa mbalimbali nikawa nimepata hilo jambo, lakini tukakutana pia baadaye, nadhani mwenyekiti wa SHIUMA akasikia nipo hapo Mwanza, akanitumia message kwamba anakuja kuniona. Kweli tulionana, akanieleza, akamwambia mimi nina kazi ambayo nilikuwa nafanya jana Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwa hapa nikaenda Dar, nikamwambia nikirudi hapa nitaongea na DC kwa sababu siwezi kwenda kimya kimya pale, lazima niwasiliane na viongozi. Haya maelezo yote nisingewashirikisha, maana yake pia isingekuwa vyema kwa maana ya mawasiliano na uongozi wa pamoja. Kwa hiyo nilimwahidi mwenyekiti wa SHIUMA kwamba nitakuja, na kimsingi leo nilipaswa kuwa Bunda. Leo nilikuwa nataka nianze ziara mkoa wa Mara. Sasa kwa kuwa umuhimu na nikitambua kwamba nyie ni marafiki yake Mheshimiwa Rais Magufuli, nikasema nisipopita kwa marafiki zake Mheshimiwa Rais bosi wangu, hali yangu inaweza kuwa tete sana. Kwa hiyo ikabidi kwanza nipite hapa. Nilete salamu za Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Jafo bosi wangu. Baada ya hapo naamini kwamba nitapata baraka na usalama utakuwepo huko mbele. Maana vingine unaweza kuuliza ulienda Mwanza na kuna machinga pale hivi ulipita, si nitasemaje sasa? Nikaona baada ya kuanza kujiandaa na majibu magumu kwa maswali magumu, nipite hapa nirahisishe, ifakie fakie njia. Kwa hiyo sababu kubwa kimsingi ya kuja hapa.
Asante, nashukuru.
Mheshimiwa Rais anawasalimia sana kwa kweli machinga wa hapa na anawapa pole sana, na wanasalimia machinga nchi nzima, na mnajua kwamba yeye ndio ameelekeza hata hapa huenda msingi kwa kuongo kweli. Piga makofi kwa Magufuli. Mheshimiwa Rais alishaelekeza yako maeneo ambayo mtakuwa mnaondolewa kwa utaratibu. Yaani kama unaondoa machinga sehemu lazima uandae wanaenda wapi. Hauwezi kuwaondoa kuwapeleka pasipojulikana. Ukitaka kuondoa sehemu lazima uambie wanaenda wapi. Jambo la pili lazima useme kuna wateja. Changamoto. Machinga oye! Lazima upeleke mahali ambapo soko lipo. Baki hata Ulaya kuna machinga. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Rais alishakuwa na ametembea na amekuwa kiongozi, na kwa kweli machinga ni wengi sana katika nchi hii na wanalipa kodi, lakini pia wamechangia sana kutoa huduma za kijamii kwenye familia zao, kwenye mikoa yao na kwenye wilaya zetu. Wakasema atoe maelekezo, na ndio maana alipogundua kwamba kulikuwa na mjadala na maoni ambayo kama mwenyekiti alivyosema ya nini kifanyike kusaidia machinga wasisumbuliwe na TRA. Na mimi bahati nzuri nimejibu maswali mengi sana kule Dodoma bungeni ya waheshimiwa wabunge. Najua Mabula, Mheshimiwa Mabula alikuja hapa lakini ameomba udhuru, yuko pamoja na alishakuja hapa na kuna maelezo alitoa, halmashauri inayofanyia kazi na Mheshimiwa DC, na taarifa muhimu inayosubiriwa ya zimamoto itaeleza kinagaubaga nini kilitokea, nini kifanyike na tujipange kwenda huko mbele. Kwa hiyo taarifa ni muhimu sana itolewe ili tujipange kuepuka na majanga ya moto kama haya, sio hapa Makoroboi tu, lakini pia katika maeneo mengine ambayo wafanyabiashara na machinga wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo vile vitambulisho, lengo lilikuwa ni kupunguza changamoto ya kusumbuliwa na TRA, lakini kuna mipaka.
Vitambulisho viliwalenga na vinawalenga mpaka sasa wale wafanyabiashara wale ambao kwa mwaka wana mtaji au biashara yao haizidi milioni 4. Si mnafahamu eh? Sasa hapa kuna mgogoro kidogo. Hata machinga akifika milioni 10 anajirudisha milioni 4. Uongo kweli? Sasa itakiwa mwe mna graduate. Yaani ukienda mtaji ukiwa mkubwa unaingia kwenye mfumo wa kawaida. Kwa hiyo ukiona wakurugenzi wanaanza kudaidai kwamba huyu mbona amekuwa mkubwa, maana yake nataka wale machinga wadogo na wenyewe wanyanyuke ili watu waende. Tunataka kina Balesa hapa na wengine wakubwa ambao mnawajua, si ndio? Na sasa hivi kodi zile ni rafiki na kunakuwa na mazungumzo na uonevu mwingi ambao ulikuwa unafanyika, kimsingi Mheshimiwa Rais ameudhibiti sana. Haujaisha, lakini bado mapambano yanaendelea. Kwa hiyo tutoe ushirikiano katika jambo hilo. Sasa Mheshimiwa DC, nimesikiliza maneno hapa mengi na yote ni mazuri. Nimeambiwa kuna SHIUMA na kuna muungano. Na ilipotajwa hapa ikaonekana kuna watu wanaguna, lakini najua kule soko kuu kuna watu wanaitwa muungano na hapa sehemu kubwa ni SHIUMA. Nilipokutana na mwenyekiti alinieleza kwamba chama hiki kwanza akanipa kadi ya usajili, na bahati nzuri imesajiliwa kwenye ofisi yangu kwa maana ya TAMISEMI pale. Kwa hiyo nilikuwa na shauri na natoa maelekezo DC, lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Kwa kama kuna chokochoko hizo za mgawanyiko, na mimi niwaambie matarajio ya Mheshimiwa Rais ni machinga wawe na sauti moja, washirikiane. Tunapokuja kutupa kero, tujue hii kero imetolewa na watu sahihi. Hatuwezi kufanya kazi na kila mtu. Sasa DC, wewe chukua muda nikuelekeze sasa. Panga muda wako, waite kama hao muungano wapo waite, heshima waite, maana wanafahamika, wameenda mpaka Mbeya, wameenda wapi wapi. Sasa wasikilize. Wasikilize uone changamoto zilizopo. Je, hiyo muungano ni kikundi cha watu au ni chama ambacho kimesajiliwa? Kinafanya shughuli gani? Kwa sababu huwezi kusajili chama vyama viwili vyenye jukumu moja hilo hilo. Ndio taratibu. Ukienda wizarani kwenda kusajili, kama kuna malengo, yani chama hicho kina malengo cha chama kingine ambacho kimeshasajiliwa, hawezi kupata usajili. Kwa nadhani wasikilize, kama kuna changamoto tulizimalize, tuwasiliane. Maana maneno hii vizuri ikawa hapa tumekuja tutaka tuzungumze machinga na changamoto zao. Sasa tuwezi kujadili tena mambo ya migawanyiko hapa hapa. Ila kama kuna chama kingine cha kitaasisi cha kijamii kina shughuli nyingine, hatuwezi kuzuia hivyo. Ndio kuna chama cha Wakuria wanaweza kukaa hapa, wengine sio Nyamongo, wengine wapi, inaruhusiwa, sio? Lakini wanasema kama ni sisi tumekaa hapa, tunafanya kazi moja, tuna malengo ya pamoja, tuwe na kauli moja ili mambo yetu yaende vizuri zaidi na kwa urahisi. Akija hapa kiongozi, tusiende kujadili habari ya mgawanyiko, tujadili amekuja kufanya nini, tunamwambia nini, na kwa pamoja tunapanga namna kwenda mbele baada ya kuwa tumeshakubaliana. Kwa nadhani Mheshimiwa DC ulichukue alafu lifanyie kazi. Hata hapa najua watu wa muungano wapo. Walikuwa wanaonyesha mikono hapa, wakauliza wasema wengine hapo kule nyuma. Sasa kwa sababu mkutano huu umeandaliwa na SHIUMA, hapa mbele nani anawapa kitabu tukaa hapa. Hapa ni SHIUMA. Kwa hiyo ndio maana wale wamekaa benchi kidogo. Na wenyewe sasa siku akiandaa mkutano, akienda Waitara, hawa SHIUMA wanakaa pembeni. Hapo vipi? Ngome inakuwa draw. Sasa tutaki mambo hayo sisi. Tunataka maelewano na mazungumzo ili tuende kwa pamoja. Kwa sababu watu ndio wale wale na machinga ni wale wale. Kwa hiyo nadhani tujadili. Kwa DC, kwa sababu jambo lipo kwenye eneo lako, lipokee hili na uweze kulifanyia kazi. Sasa jambo lingine nimepata maelezo hapa ambayo kimsingi kwenye risala hapa halijazungumzwa. Msoma risala pamoja na mwenyekiti wa SHIUMA ameomba machinga wasaidiwe ili waweze kuresume shughuli zao. Hapo ni jambo jema sana. Na hilo kimsingi limeshapokelewa. Na hata wakati nakuja hapa nimeshamuuliza mkurugenzi. Hayupo hapa, kuna kaimu mkurugenzi anaumwa, lakini alishaniambia alikuja hapa akatoa maelezo namna ambavyo anaweza kwenda, na yeye haya maombi ya mwenyekiti mkurugenzi aliyapokea. Na mimi baadaye nitatolea maelekezo. Ajali ya moto imesababishwa na umeme.
Na katika mazungumzo hapa haijatajwa nani alisababisha hiyo ajali. Mingine namna unaweka vifaa vyako, unaweka namna ambayo ikitokea janga la moto unaweza angalau kufuata kuokoa kidogo. Kwa hiyo tuchukue tahadhari pia namna ya kufanya. Sasa wale wengine, kama kuna mtu amesababisha matatizo hayo, alikuwa anachezea umeme, sio mtaalamu, ikija ripoti itaonyesha nani kahusika kufanya nini. Ndio maana hiyo ripoti tunaisubiri ili tuweze kupata hiyo. Lakini wakati inaendelea, hata mahali pengine pia lazima tuchukue tahadhari je wenyewe. Sasa unaona tumepata shida hapa ya mtu mmoja amesababisha madhara makubwa, kila mtu ameumia. Sasa tunaangalia namna ambavyo unaweza kusaidia, kwa sababu hakuwa na bajeti ambayo ikitokea asubuhi, jioni unapata fedha unaendelea. Na hiyo hapa watu wengine wameongeza tena mikopo, walikuwa na mikopo mingine, wameongeza tena mikopo mingine, au wenyewe wenyewe mmeazimana hapa pesa, uongo kweli? Ili angalau maisha yaende. Kuna watoto wapo shule, kuna wagonjwa, unahitaji ule, wengine wamepanga hata kulipa kodi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo kimsingi yameingizana katika jambo hilo. Kila mmoja ambaye ameumia lazima atakuwa na machungu makubwa kwa sababu ya hayo madhara ambayo ameyapata. Jambo lingine ambalo limezungumzwa hapa, nilipopata taarifa yenu hapa, niliuliza sasa, je, halmashauri imewasaidiaje? Wakaniambia walikuja hapa mbali na kusaidia kuokoa, lakini fika mahali mkatoa maombi kwamba ikiwezekana machinga waliopata madhara, manake ni hivi vikundi ambayo DC amesema 159 na 154, ukijumlisha unagawa unapata wastani katikati. Kwa nadhani muhimu kulinganisha taarifa hizi na kiutaratibu. Kiutaratibu ikitokea tatizo, taarifa za serikali ndio zinachukuliwa kwa taarifa sahihi. Kwa hiyo viongozi, ikitokea shida kama hii, lazima taarifa zenu mzilinganisha taarifa za nini? Za serikali. Kila mtu asiwe na taarifa zake, kwa sababu kwenye vyombo vya maamuzi atapeleka mkuu wa wilaya. Sasa kama umepeleka hapa, bahati nzuri imetokea taarifa ya SHIUMA ni vikundi 154, taarifa ya DC ni vikundi 159. Bahati nzuri taarifa ya DC vikundi vimeongezeka. Kwa kama kuna chochote, kuna watu zaidi watafanya nini? Watanufaika. Ikitokea sasa ikawa vice versa, kwamba taarifa ya DC 154, taarifa ya SHIUMA ikawa 159, maana yake hao watano kama kuna chochote hawahusiki. Si kama naeleweka? Kwa hiyo ni muhimu taarifa zikaunganishwa tu na taarifa hii moja. Kama kuna mahali pana hakiki na mnakubaliana namna ya kwenda. Sasa mkurugenzi alikuja hapa na leo yupo kaimu, yupo DC. Kwa ufupi, uongozi wa wilaya ya Nyamagana hapa umekamilika, ukiacha mheshimiwa mbunge ambaye anahudhuru. Yale maombi mliotoa waliniambia kwamba kwa kuwa limetokea tatizo, janga la moto la dharura, hakuna mtu alikuwa amejua kwamba atapata hiyo shida, lakini shughuli zikiwa ziendelee ili watu warudi kwenye hali yao ya kawaida kufanya biashara. Nyie mkaomba kwamba SHIUMA iaminiwe na kwa hiyo iwadhamini wafanya biashara ili kama wanapata mkopo wapate mkopo kupitia udhamini wa SHIUMA baada ya kwenda kujiorganize kwenye vikundi ili uweze kupata mkopo ambayo pia inaweza kuchukua process na ili uanze usajili na nini. Hayo ndio yalikuwa maombi yenu. Uongo kweli? Hayo ndio maombi ambayo mlitoa siku hiyo, lakini pia ndio maombi ambayo imesomwa kwenye risala mbele yangu na ndio maombi ambayo yalipelekwa kwa mkurugenzi na mkuu wa wilaya. Sasa mimi wakati tunatunga hii sheria ya kutoa mkopo wa 10% nilikuwa bungeni, na mimi ndio naibu waziri ambaye nasimamia uendeshaji wa halmashauri, na nimefanya ziara na vikao na mikutano mbalimbali na kamati ya bunge ya utawala na TAMISEMI ambayo yenyewe ndio inasimamia halmashauri zote na inasimamia pia na bajeti ambazo zimepangwa. Sasa ndio naangalia hili ombi ni ombi zuri sana, isipokuwa tunayo changamoto ya sheria na kanuni. Sheria iliyotungwa na bunge ambayo inasimamia hizi fedha inataka kuwe na vikundi. Maelezo na wewe unampa maoni yako, mkikubaliana mnatekeleza, hatugombani. Sawa sawa. Sasa naomba nitoe maelekezo kwa viongozi wa serikali, na hii inaenda nchi nzima ambako kuna masoko kama hapo Makoroboi na ambako pia kuna machinga wanafanya biashara. Jambo la kwanza, wenye viti na baadhi ya viongozi wengine wa masoko pamoja na afisa masoko Wahusike wapate mafunzo maalum ya fire yanayotolewa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ili na wenyewe kama viongozi wa masoko hayo wawe na elimu ya uokoaji na uzimaji moto na waweze kusaidia wakati na kutokea majanga kama haya. Jambo la pili, kila uongozi wa soko iliyo rasmi au yasiyo rasmi yahakikishe anapata huduma ya kukaguliwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchi nzima. Naomba nirudie, kila uongozi wa soko ulio rasmi au sio rasmi, soko ambalo ni rasmi au sio rasmi, yahakikishe anapata huduma ya kukaguliwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na sababu ni kwamba hao wenzetu wataalamu wa zimamoto na uokoaji wakikagua, watawaambia waacha hapa njia, nguzo ya umeme weka hapa, pambo ya maji weka hapa, ili kitokea tatizo waweze kuzima moto kwa haraka zaidi na kupunguza hasara ambayo inaweza kupatikana. Hapo vipi? Tatu, uongozi wa soko husika uhakikishe unatekeleza mapendekezo au ushauri wa kinga na tahadhari za moto unaotolewa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na hii ni nchi nzima. Nne, uongozi wa soko husika uhakikishe unashirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mazoezi ya utayari na kufanya mafunzo ya kinga na tahadhari ya moto. Maana na nyie machinga makoroboi, siku kamanda akiandaa utaratibu, hii zoezi mnashiriki. Wangapi wako tayari? Asante sana, jipigie makofi kwa kupokea hivi. Tano na mwisho, kila uongozi wa soko uhakikishe uwepo wa visima vya fire, yani fire hydrant katika masoko yao kwa kuwasiliana na mamlaka ya maji katika maeneo yao husika ili kufanikisha swala hili. Wawasiliane kwa sababu kama hamjui hata maji yanapatikana wapi. Fire wanawasha gari pale, wanafika hapa moto ni mwingi na majengo yametapakaa, ghafla maji yameisha, alafu mpaka arudi akafuata kule si wapi, uwanja wa ndege. Hapa tayari shida inakuwa nini kubwa. Kwa lazima tuwe na utaratibu hapa, kuna fire hydrants, wanajua wataalamu hapa, ili sasa kitokea tatizo tuweze kuzima moto kwa haraka zaidi. Pamoja na kwanza ambalo nilianza nalo, kila mfanyabiashara achukue tahadhari yeye mwenyewe kwanza kabla ya janga kutoka. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Sasa hatua inayofuata, wale waliokuwa na minong'ono, karibu, tutatoa nafasi ya watu watatu.